Juu ya yote, katika mikono yako mimi najiweka, nizungukwe mimi na uwepo wako, patakatifu pako, hapo ndipo nahitaji mahali pa maana zaidi ya yote, katika mikono yako mimi najiweka, nizungukwe mimi na uwepo wako. Tuimbe patakatifu pake, patakatifu pako, hapo ndipo nahitaji mahali pa maana zaidi ya yote, katika mikono yako Bwana, katika mikono ya mimi ninajiweka asubuhi ya leo, mimi najiweka, nizungukwe Bwana, nizungukwe mimi na uwepo wako. Rudia tena, patakatifu pako, patakatifu pako, hapo ndio tunatamani, hapo ndipo nahitaji mahali pa maana zaidi ya yote, katika mikono yako Bwana, katika mikono yako mimi ninajiweka asubuhi ya leo, mimi najiweka, nizungukwe Bwana, nizungukwe mimi na uwepo wako. Oh, sema niambie, niambie utakalo Bwana. Oh, nipe nguvu Baba, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Majaribu ni mengi, majaribu ni mengi, majaribu. Na kuhitaji, unahitaji Yesu maishani. Oh, niambie Bwana wangu we, niambie utakalo Bwana. Nipe nguvu we, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Oh, Yesu we, nakuhitaji Bwana
Maishani mwangu.
Oh, niambie Yesu wewe, niambie Bwana wewe, oh, nipe nguvu Bwana wewe, oh, ya kushinda majaribu.
Niambie Bwana, nipe nguvu
Oh, majaribu ni mengi Bwana, nakuhitaji. Majaribu ni mengi Bwana, nisaidie
maishani mwangu.
Oh, niambie nifanye vipi we, niambie utakalo Bwana. Oh, tupe nguvu za kushinda Baba, tupe nguvu ya kushinda majaribu. Oh, nakuhitaji Yesu, oh, nakuhitaji, nakuhitaji Bwana
maishani
mwangu.
Nataka tusalimie walio nyumbani, tuambie karibu katika kipindi chetu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Majina yangu naitwa Bishop Subira wa Subira. Nahubiri na kanisa la Great Commission Holy City hapa Soi, na nashukuru kwa wewe ambaye ni mtazamaji wangu wa kila siku ya Jumatatu. Na asante kwa sababu umenifuatilia kwa mwaka mzima mahali ulipo katika kila kaunti. Nataka kukushukuru sana kwa sababu ya wewe kutembea na mimi katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana. Kwa hivyo nataka tu appreciate kwa makofi mazuri tukiwakaribisha katika kipindi chetu kwa jina la Yesu. Na ningependa sasa nikujulishe mwaka huu tunapoelekea kumaliza kipindi changu cha leo, naongea kuhusu part 2. Part 2. Sema amen. Part 2 ambaye nilikuwa nimezungumza siku nyingine ya power of the village. So sema amen. Part 2 ya power of the village. So piga makofi kwa Bwana. Nashukuru Bwana maana power of the village ambaye nilihubiri last year, watu walini request wakasema hubiri hiyo tena. Na leo nataka niende polepole ili uweze kunipata. Power of the village ni nguvu fulani za kijiji, mahali ambapo ulizaliwa, mahali ambapo ulitoka, mahali ambapo kunaitwa kwenu, mahali ambapo wazazi wako walikulelea. Sema amen. Na hizo nguvu hufuata mtu hata akisoma mpaka university, hata akiwa rais. Power of the village lazima ushinde katika jina la Yesu. Si useme amen wa jameni. Si useme amen wa jameni. Kitabu ambacho ni cha Matthew 21. Matthew 21 verse 1 to 2. Kuna mwanapunda aliyefungwa na Yesu akaagiza akasema aende afunguliwe. Alikuwa mwanapunda aliyekuwa amefungwa kwa kijiji. Na mimi nimekuwa nikiuliza kwa nini afungwe kwa kijiji, sio kwa town? Alikuwa amefungwa kwa kijiji. Kijiji ni mahali ambapo watu itora, inaitwa itora kwa Kikuyu ni itora, mahali ambapo mlizaliwa, kuitomoshie. Mahali hilo jina la tatu ama la pili lilitoka. Kama ni kwa kina Morris, anaitwa nani jina lingine? Asunda. Hiyo jina Asunda mahali limetokea, jina la ukoo, mahali babu yako, mahali babu alitoka, kwa kijiji hicho ndio naongelea. Sipige makofi jameni. Mahali ukoo unakaa, ukoo wetu, mahali makazi ndugu za baba walitoka, kijiji yetu. Na kila mtu ana kijiji yao. Kuna mahali alitoka. Hata ukiuliza huyu shosho atakwambia kwetu ni Chavakali, mahali fulani, kijiji fulani, ukoo fulani. Sipige makofi. So ninaongea habari ya kijiji ulikotoka. Yesu anaongea kuhusu mwanapunda aende atolewe kwa kijiji. Sikiliza. It says,
As they approached Jerusalem
as they approach Jerusalem,
and came to Bethphage on the Mount Olive, Jesus said to disciples, saying to them, "Go to the village ahead of you, and at one you will find a donkey tied there."
you will find a donkey tied there. Enda pole pole tusikimbie. You will find a donkey tied there. Sikiza. In the village. In the village. In the village. Ah! Kwa kijiji.
Amefungwa. Huwezi pata punda Nairobi katikati ya town. Huwezi pata punda Mombasa, amefungwa. Anafungwaga kwa kijiji. Hey! Inua mkono takupatia ufunuo wa jameni. Rudia tena.
Go to the village ahead of you, and at once you will find a donkey tied
Hey. At once you'll find a donkey tied.
with her colt by her.
Amefungwa na mwanawe. Sikia. Sio punda peke yake, ni punda na mtoto wake. Nasema kwa kijiji, kwa kijiji utapata punda na mtoto wake wamefungwa. Woi mwadhani. Ora na. Punda na mtoto wake. Na yeyote atawauliza swali, mkimfungua, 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 mumwambie Yesu anaacha na yeye.
Untie them and bring them to me.
Untie them, untie them. Fungueni yeye na muniletee, muniletee. Si mtu wa jameni, pastor, sunielewe.
If anyone say anything to you,
If anyone, yeyote atakayewauliza, yeyote atakayewauliza, mwambie ni Yesu anaacha na yeye. Nisikilize, Yesu anaacha na wewe. Yesu anaacha na wewe. Inua mkono, ambia mtu Yesu anaacha na mimi. Yesu anaacha na maisha yangu. Yesu anaacha na mimi. Haleluya. Mkimpata bwana punda, mumufungue. Mumufungue mwana punda na mtoto wake. Kuna kitu nasikia inatembea. Lazima nguvu za kijiji zikuachilie. Lazima nguvu ya kijiji ikuachilie. Na maanisha mali ulifungiwa lazima wakuache. Huyo mchawi mali alikufungia kwa hiyo kijiji yenu lazima akuachilie. Hizo laana walizokuwekelea, huyo shosho alisema hutawahi faulu. Hiyo kidole ulionyeshwa walisema uendi mbali. Nimekuja kukufungua leo. Lazima uachiliwe. Lazima uachiliwe. Hizo kamba zikatike. Hizo kamba zikatike. Hizo kamba zikatike. Kamba za laana, kamba za laana, kamba za magonjwa, magonjwa ya kifamilia, magonjwa ya mateso, hizo kamba zikatike. Alikuwa amefungwa kwa kijiji. Amefungwa kwa kijiji. Siku zote ukiona unaenda na unarudi nyuma, kuna kamba ya kijiji ingali imekushika. Unajaribu kufungua biashara, unarudi nyuma tena. Kamba ya kijiji ya kwenu lazima ikatike leo. Inua mkono, lazima ikatike. Lazima hiyo kamba ikatike. Waachilie maisha yako. Yesu amekuja kukufungua. Yesu amekuja kukuweka huru. Hizo kamba, power of the village, lazima ikuachilie. Yaani punda afungwe kwa kijiji. Na ndio nakuambianga, ukinunua gari mpya usiende kwa kijiji yenu. Umenunua gari mpya, unajifanya ati sasa wacha watanijua, watajua mimi. Na umekaa miaka bila kwenda kwenu. Alafu ukienda kwa hiyo kijiji yenu unapiga honi pip, unakuta vizee vyenye vimezeeka vimekaa hapo kwa kijiji na vinacheza draft.
Hivi vizee vinacheza kipekee, vikisongesha, vikiinua kichwa hivi, vinasikia honi ikipiga. Mwenye kuangalia anatoa kichwa, ni kijana ya Wanjala. Wanasema na si mtoto tumelea juzi, amenunuaje gari? Hey! Sikiliza vizuri, ukienda kwenu ufaulu kurudi, shukuru Mungu. Maana kuna mzee ataongea mambo nyuma yako. Kuna mzee kwa kijiji yenu, hiyo gari ataionyesha tu kidole namna hii, hautafika Seshangwanyi. Unasikia kijana amepata ajali. Ndio unasikia umenunua gari, lete kwa madhabahu, bishop akuvunjie hiyo power of the village. Hawa wazee wa kwenyu watakumaliza, hawa wachawi wa kwenyu watakumaliza, maneno yao itakumaliza. Penye umefika utafika. Hey! Leo tunavunja power of the village. Vunja, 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 vunja. Radabadadadadadesha. Power of the village. Let me tell you the truth. Kwenyu hakuna mtu amesoma, lakini wewe umefaulu pa, umepata ka degree. I swear. I swear. Usijaribu kujionesha kwa kijiji. Mahali ulizaliwa, wajue tu utaokota makaratasi. Tafuta bishop haraka kama pastor akuwekee mikono, azuie maneno ya watu, maana wakirusha maneno yao kwa anga yao, hiyo degree yako hiyo utaokota makaratasi nayo. Wacha nikuulize swali. Tangu ulipomaliza shule kwa kijiji yenu ni wewe wa kwanza na uko na makaratasi kwa nyumba. Nini ilifanyika usipate kazi? Maana story ulipotusalimia mzee fulani akakuuliza na unaendeleaje kwa shule? Akamwambia mzuri, una graduate lini? Mwezi wa 8. Tarehe ngapi? Akaenda akasema wetu hawasomi, lakini wewe unasema utagraduate, tutaona. Wakati unaelekea kugraduate, mama yako atapiga makofi ya kusikia gari limeanguka, wewe umeenda kabla ya graduation. Na ndio nilisema sio mambo yote utaambia watu, mambo yako acha ibakie yako. Hata rafiki yako usimwambie maono yako. Hebu geukia mtu mwambie siri zako, usiambie hata rafiki. Maana marafiki siku hizi wamegeuka kuwa maadui. Inua mkono, marafiki siku hizi wamegeuka kuwa maadui. Unataka kununua gari, nyamaza nayo. Unataka kupeleka mtoto university, nyamaza nayo. Unataka kufungua biashara, nyamaza nayo. Wewe enda mbele za Bwana, wacha kuambia watu, maana hiyo maneno maono yako hawa watu wataua. Usipige makofi Bwana. Hebu geukia mtu muulize rafiki yako nani? Muulize mtu rafiki yako ni nani? Na ulimwambia nini? Ulimwambia nini? Ndio maana hukufaulu. Kwa sababu ulimwambia wakati ulikuwa unaenda interview, ukamwambia naenda interview. Akasema interview? Na sisi tuko hapo kwa kijiji. Wacha tuone. Akaenda akaambia kale kamzee, unajua fulani anaenda interview. Hiyo interview hata utaenda, utaumwa na kichwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Natangaza kwa jina la Yesu, kila nguvu ambazo huwa zinakuvuta nyuma, nguvu za kijiji, ukianza hata biashara inaanguka, leo tunapiga hiyo nguvu.
Tunavunja hizo nguvu, tunaangusha hizo nguvu. Hiyo power ya kijiji, power ya kwetu iharibike namna hiyo. Piga makofi, haribu, haribu hizo nguvu, haribu hizo nguvu. Power of the village. Nikiongea kwa TV ndio watu wa Turbo wanisikie vizuri. Watu wa Turbo wanaamini. Mimi nimezaliwa Kambimawe Turbo. Na wanisikia kwa TV. Hiyo mtoni iko hapo chini, hapo kwenu. Na nikaogea hiyo mtoni. Watu wanaamini ukiogea maji ya Sosiani utarudi Turbo. Ati hata uende ujenge gorofa Nairobi utarudi Turbo. Nimetangaza kwa jina la Yesu, sirudi Turbo na sitarudi huko, maana nguvu za kijiji nimezishinda. Inua mikono, lazima tuzishinde nguvu za mahali ulizaliwa. Inua mikono, power of the village, power of the village, power of the village, power of the village, lazima ivunjike. Power of the village lazima ianguke. Hiyo roho ya kijiji ya kwenu ndio huwa inakufuatilia. Ukijaribu kuanza kitu kinaanguka. Yes! Piga makofi ianguke. Mtamkuta punda amefungwa kwa kijiji. Watu huwa wafungwi mahali pengine. Hata maisha yako penye ilifungiwa ni kwa kijiji. Si upige makofi bwana. Ile nguo yako ya ndani haikuchukuliwa kwingine, ni kwa hiyo kijiji yenu walikufungia hapo. Masomo yako mahali ilifungiwa, shida yako mahali ilianzia kwa kijiji yenu. Kuna mzee anasomaga maisha yako kama data. Yeye ndio monitoring spirit ya kwenu. Nilikwambia kuhusu kijana ule wa Meru. Anatoka anapanda ndege. Hajaambia mtu, maana alijua watu wa kwao ni wachawi. Akapanda ndege huyo akaenda US. Alikuwa anaishi Nairobi. Wakati anaenda, alipofika US, hapa katikati Dubai, joto ikawa nyingi kwa ndege. Akavua viatu, akaziweka chini na akalala. Alistuka kama wamefika US. Wakati wanaenda kusign, ndio aseme amefika, wamhand over kwa yule ambaye alikuwa anaenda kufanyia kazi. Kitu cha kwanza alitafuta viatu yake kwa ndege. Alitafuta kiatu moja akakosa. Kiatu ilipotea kwa ndege. Akaamua kwenda kwa ofisi na kiatu moja. Wakamuuliza, wewe kiatu moja iko wapi? Wewe ni suspect. Kuja, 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 kuja. Wapi kiatu? Wakatafuta kwa ndege, hakuna kiatu. Nisikize vizuri. Power of the village ni mbaya. Wakati walitafuta wakakosa, wakamwambia wewe unakaa suspect, wewe ni mkora. Walishika passport yake wakaweka laini, wakamwambia wewe hatukuamini, nyinyi ni wale wa Kenya waongo. Wakamdeport, akarudi Kenya. Alirudi akalia sana juu ya kiatu. Akaamua hata asikae Nairobi, aende nyumbani. Akaenda kwa Meru. Kijiji yao ni kubwa sana, ni kama kutoka hapa mpaka roadblock. Familia yao. Aliposhuka alianzia kwa mjomba yake. Alikuta mjomba yake akikatakata dhara, nyasi ya ng'ombe. Na wakati anamsalimia, alimsalimia kwa mkono, Sasa umerudi. Kwani alijuaje nimeenda? Kidogo akamwambia, akaenda mahali akachukua kiatu akamwambia, ambianga watu ukienda. Siku zote ukienda ambianga watu ukienda, na akamrudishia hiyo kiatu yake. Kiatu ilipoteaje mpaka ikarudi Meru? Kuna mtu ana control maisha yako na ujui. Ameshikilia maisha yako na ni mchawi wa maisha yako. Anasema huwezi pita hapa, hauwezi enda mahali, lazima umuombe ruhusa. Leo hiyo mipaka tunavunja. Tunavunja. Lazima mjomba aachilie maisha yako. Lazima huyo mzee aliye maisha yako. Lazima huyo shosho aachilie maisha yako. Huyo nyanya mzee aliyechukua nguo yako ili afunge destiny yako, lazima uachilie. Sema lazima aachilie. Wewe nyanya achilia. Inua mikono awaachilie. Waachilia destiny za watu. Waachilia huduma za watu. Waachilia masomo ya watoto wa watu. Mjomba, shangazi, wewe shosho, wewe guka, waachilia. Una imagine mjomba ndiye anakutesaka. Yaani unatamani uende, lakini mjomba anasema huwezi pita hapa mpaka ukuje uniombe ruhusa kwanza. Huyo ndiye ana controlling familia yenu. Power of the village. Power of the village. Natangaza kila power of the village yenye imekushikilia ikuachilie. Nguvu za ukoo wa kwenu zilizosema huwezi enda mbali zikuachilie. Hiyo power imezuia usiende mbali, usipande ndege, usisomeshe watoto, iwaachilie. Inua mkono, sema niwaachilie. Sema niwaachilie. Hiyo madhabahu ikuachilie. Hiyo madhabahu imekushikilia. Madhabahu ya kwenu, watu hawasomi, watu hawafungui biashara, wakifungua inaanguka, watu hawaendi mbali, watu hawazai watoto, watu hawaolewi. Hiyo power ikuachilie. Power of the village. Mkienda kwa kijiji, mkute mwanapunda amefungwa kwa kijiji. Maisha yako inafungiwaka kwa kijiji. Kwa kijiji mtakuta punda na mtoto wake. Hata mtoto wako amefungiwa kwa kijiji. Si upige makofi. Alikuwa punda na mtoto wake, wote wamefungwa kwa kijiji. Tamakae. Ndio unaona problem inaanzanga. Problem yenye wewe unaye ndio mtoto wako anaye. Nyinyi wote mmefungwa na kamba moja. Hiyo kamba ikatike. Inua mikono, hiyo kamba ikatike. Hiyo minyororo ya laana ikuachilie. Lazima uolewe, lazima uende mbali, lazima watoto wako wasome. Hata kama mama yako hakusoma, wewe ni wa kwanza utasomesha. Inua mikono, hiyo kamba imekatika. Shararararara. Natangaza lazima ufanikiwe.